Habari ambayo kwa sasa inaendelea kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kuzua gumzo inamhusisha kijana mmoja mwenye umri ambao unatajwa kuwa ni kati ya miaka 25 na 30, raia wa taifa la Afrika Kusini, kuripotiwa kupoteza maisha katika shindano la unywaji wa pombe, shindano ambalo limeelezwa kwamba lilifanyika katika kilabu cha pombe. Kupitia video ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonesha bwana huyo akiwa ameshika chupa yenye rangi ya kijani ambayo inatajwa kwamba ilikuwa ina pombe aina ya Jägermeister. Yeye akiwa amevalia kofia nyeusi na shati lake kama la kijivujivu fulani hivi, ikielezwa kwamba alipiga pombe hiyo chini ya dakika 2 katika eneo la Waterfall huko Limpopo katika taifa la Afrika ya Kusini. Wakati akiendelea kupiga unywaji huo, pembeni kulikuwa na watu ambao wanaonekana walikuwa wakimshangilia, wakimpa moyo kwamba anaweza. Wakati huo mwenzao bila ya kujua alikuwa akiendelea kujitengenezea njia ya kwenda kaburini. Polisi katika eneo la Limpopo wanasema kwamba tukio hilo limetokea katika kituo cha kuuzia pombe za kienyeji ambapo wateja walishiriki katika shindano la unywaji wa pombe lililokuwa na zawadi ya randi 200 ambazo zimeelezwa kwa fedha za Kitanzania ni shilingi 27,625 pekee. Sasa bahati mbaya zaidi ni kwamba mara baada ya kuwa amekunywa pombe hiyo kwa haraka, inaelezwa kwamba hali yake ilikuwa mbaya na muda mfupi baadaye ikatangazwa kuwa amepoteza maisha. Furaha shindano likageuka kuwa ni msiba, tena msiba wa mmoja kati ya wale ambao walikuwa wakishindana na tena akipigwa makofi na akishangiliwa, lakini ulikuwa ndo muda wake huo, anaondoka katika dunia hii. Pengine kuna lolote ambalo umejifunza kuhusiana na shindano hili, ama pengine una chochote ambacho umejifunza kutokana na habari hii, kwa sababu ni wengi ambao wamekuwa wakifanya mashindano ya hatari hasa katika afya zao. Itakumbukwa mwanzoni mwa mwaka huu 2022 taarifa zilitoka kuhusiana na shindano ambalo lilifanyika katika taifa la Uganda. Lilikuwa ni shindano la vyakula ambapo bwana mmoja ikielezwa kwamba alipiga msosi kupitiliza, mwisho wa siku akawa amezidiwa, walimuona anashindwa kupumua na baadaye wakati wanamkimbiza hospitali akawa ameiaga dunia. Sasa hii pia ninakuachia wewe uendelee kuitafakari na uone ni kitu gani ambacho unaweza kukichukua katika upande wa hatua. Manake mwenzao anakataliwa, wao wanashangilia tu. Sasa sijajua sana walikuwa wanatumia maneno gani hapo wakati wanapiga makofi huku wakishangilia, kumbe wanashangilia kifo cha mwenzao. Mimi naitwa Harith Jaha.